Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika alkhushu'u fi salati. Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mbele akasema walladhina hum fi salawatihim yuhafidhun. Mbele akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna firdausa hum fiha khalidun. Ya kwa wamefaulu waumini ambao kwamba katika swala zao wana unyenyekevu, sio kwa waswali peke yake, wana unyenyekevu. Mwingine ukaambiwa alladhina hum fi salawatihim yuhafidhun, katika swala zao wanachunga swala vizuri, wanaichunga swala yao. Ukaambiwa ulaika humul warithun, hao ndio wenye mawarithi. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio mawarithi wa firdaus. Swala ataka khushu'i, na ndio utaona wa ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abir sabili hatta taktasilu in kuntum junuban fatahharu, mpaka mwisho aya. Maana tuko sisi, enyi mlioamini, msikurubie swala ilhali ya kwa nyinyi mwalevi, mpaka mjue mnachokisoma, mpaka mjue mnachokisema. Kwa hivyo usiswali ukawa kama mlevi, hujui unachokisema, ujisemea tu, hujui wasema nini, huna fahamu ya swala yoyote. Usiwe hivyo. Swala katika khushu'i yatakayojiandalia na swala mapema kabla swala, muadhini ukiadhiniwa kama tulivyosema, uwe msikitini. Na ndani ya swala ina nguzo, zile nguzo uchunge tumanina, utulivu wa rukuu, utulivu wa itidali, utulivu wa kusujudu, utulivu wa kuketi baina sijida mbili. Kila kitu kina utulivu wake. Na katika swala, ndani ya swala kumbuka mauti yenye kukuletea khushui haya, na ukumbuke kuna kufa, na uone kwa swala yako hii ni kwa swala yako ya mwisho. Wasalli salatan muwaddi', swala ya mtu ambaye kwamba anaiaga ile swala, hii ndio swala yangu ya mwisho. Na Mtume asema wasalli salata rajulin, uswali swala ya mtu la yadhunnu annahu yusalli ghairaha, hudhani kama utaswali swala nyingine. Kwa hivyo usiwe wewe waswali wakumbuka kitu kingine, uone swala ya mwisho. Na swala kumbuka kuna kufa, kuna kumbuka utasimama baina yadayi Allahi taala, mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiswali zingatia vile visomo na uzifahamu kinachokisoma, wasema nini, wasoma nini. Ukiswali ndani ya swala soma polepole, aya kwa aya, waikata aya kwa aya, si waenda moja kwa moja. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kila aya unasoma ukikata, si watanganya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Inakusaidia khushui. Usome kwa sauti nzuri, usome kwa tajwidi, uipambe zile Qur'ani yote katika kuleta khushui. Na ukumbuke wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu, na Mungu yakujibu ndani ya swala. Ndio kusoma Al-Fatiha, Mwenyezi Mungu sema nimeigawanya swala baina yangu mimi na baina mja wangu mara mbili, na mja wangu kila atakachokiomba nitampa. Mja wangu asema alhamdulillahi rabbil alamin, amenihimidi mja wangu. Mja wangu asema rahmani rahim, amenisifu mja wangu. Mja wangu asema maliki yaumiddin, amenitakasa akanitukuza mja wangu. Unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu huwa akisema hili twaganyana mimi na mja wangu, yeye aniabudu na mimi namsaidia, yeye aniabudu na mimi nitamsaidia, waganyiana na kile naombacho nitampa. Ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu hukudumisha katika njia iliyonyooka. Sema mja wangu kile ulichokiomba. Kwa hivyo kumbuka wazungumza na Mungu na una mahitaji yako pale ndani ya swala, waomba Mungu akupe, una nasta'in, una ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Haya waomba, haya wajikinga nayo, na Mungu anakupa kile unachomuomba. Kwa hivyo kumbuke wazungumza na Mwenyezi Mungu wewe. Hiyo ndio temo ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Yule akasema kutaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu bila kuzuiliwa na mtu yoyote, bila kuingia mtu yoyote katikati kutafsiria lugha yako wewe na unazungumza na Mungu, ingia swalani, ingia ndani ya swala wewe ujue unazungumza na Mungu, na Mungu hataki kutafsiriwa na mtu. Kwa hivyo hiyo ndio temu yako wewe kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Ukiswali uwe na khushui, uweke kitu cha kukustiri mbele yako, usiwe wazi watu wakupita, hayawani wapita, watu wazi wapita. Kuwe na stara, mtu anaswali usikupite mbele yako, uwe na kiziwizi mbele yako, kama ni kikuta, kama kipia. Kisha na mkono wako utulize, uweke mkono wa kulia juu ya kushoto, si mkono wako wacheza cheza. Kisha uangalie mahali unaposujudu. Hizo zote za kusaidia kufanya khushui. Uangalie unaposujudu siku zote, uangalie. Kisha na kidole chako katika tashahudi useme illa Allah, uende kwenye tauhid. Kisha ubadilishe, leo soma sura hii, kesho sura nyingine, ubadilishe zile sura. Na ukiwa umefika katika sijda tilawa, mahali pa kusujudu pa kisomo cha sijda, basi usujudu wewe. Kuna mahali 14 katika Qur'ani kuna sijda tilawa, yakhiruna al-adhkani yabkuna aziduhum khushu'a, katika Isra na sura nyingine na nyingine. Ukifika mahali pa kusujudu, sujudu sijda tilawa. Na ukisujudu huwa ule shetani akilia, akipiga kelele, akisema maangamivu yangu, nimeamrishwa mimi nisujudie Mwenyezi Mungu mara moja, nimekataa. Huyu amsujudia Mungu saa zote, yeye ana pepo kwa sababu amefuata amri ya Mungu, na mimi nimekataa amri ya Mwenyezi Mungu, nina moto. Kujisaidia na khushu'i ni ujilinde na shetani katika swala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu akulinde na shetani. Kujisaidia na khushu'i ndani ya swala, wapeleleza kile unachokisoma, kile unachokifanya unakipeleleza. Wa Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa kihudhuria swala kubadilika rangi yake. Akaambia kwa nini? Akasema imekuja na amana hini, imekataa mbingu na ardhi kuibeba amana hini. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha washfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Ni amana ya swala, majabali na mbingu na ardhi ilikataa, sisi tukaibeba, tutaiweza? Kwa hivyo akiogopa sana Ali bin Abi Talib. Ujue utukufu wa khushu'i. Sababu Mtume asema hapana Muislamu yoyote atahudhuria swala ya faradhi, atawadhi vizuri, afanye uzuri khushu'i yake, anyenyekee, atekeleze ruku yake kwa makini, ila ile swala itakuwa ni kafara, itasamehewa madhambi yake, madamu si dhambi kubwa. Kiswali udhu wako uko sawa, khushu'i yako uko sawa, rukuu zako, sijda zako ziko sawa, zina utulivu, basi madhambi yako yasamehewa. Ujitahidi katika kuomba Mungu na uombe dua baada ya swala, na shughuli zote na mambo yote yenye kukushawishi wewe ndani ya swala, basi wewe uiondoe. Kama kuna watu, kuna mazungumzo, kuna pazia ina michorochorwa, uondoe. Sababu Mtume aliona kuna pazia na mistari, akasema ondoeni. Usiswali kwa chakula kwa mbele yako, kula ndio swali. Usiswali wazilia mikojo wala choo, Mtume alikataza. Ukiswali wewe uko safi, huzuili mikojo wala choo. Usiswali ukiwa una usingizi, lala kidogo kisha uamke, sababu ujue unachokisema. Mwenye kusinzia hajui. Usiswali mahali kuna watu, kuna fujo na mazungumzo ya watu. Usiswali na huku ndani ya swala wasafisha safisha uchafu au ondoa vijiwe, nikosa khushui. Usiswali kawa piga kelele, asoma kwa sauti na mwingine asoma kwa sauti, hamusikizani. Lakini usome sauti kutoke, lakini usikie wewe mwenyewe kiasi kusikia wewe, sio tetemeshe mdomo tu au ulimi haitoshi. Na hili ni jambo muhimu kwenye kusoma Qur'ani na kwenye kuswali. Ukisoma Fatiha hakikisha unaisikia. Ukisoma Qur'ani hakikisha unaisikia kinachokisoma, sio tetemeshe mdomo au mdomo uko kinya. Ala, Unapitisha kwa moyo, soma alhamdulillah rabbil alamin arrahman. Sikio yako yasikii, sio mnyamaza kinyaa, unapitisha kwa moyo tu, haikubaliki. Kwa hivyo some mahali penye fujo, usizunguke zunguke ndani ya swala, usiangalie juu ukiswali, usitupe tupe mate na makozi ukiswali, usiende minyayo ukiswali, usiweke mikono kwenye kiuno chako katika kuswali, usivae nguo mpaka ikapita chini ya miguu kwa swali, usiketi vikao vya hayawani, usidone kama kurabu, usikae kama anavyokaa mbwa ndani ya swala, wala usiwewe umeshikia mahali pamoja kwa wewe huswali isipokuwa mahali ni pale pale. Badilisha mahali pa kuswali, na mawazo yako na fikra yako ya dunia iache huko huko, biashara zako ziache huko huko, mambo yako ya nyumbani yache huko huko, matatizo yako yote yache huko huko. Ukienda na swala, ingia na swala, kwa sababu kitu cha kwanza Mtume anasema kitakachokuondolewa katika dunia hii ni utulivu kwa umati wangu, ni utulivu katika swala. Awalu ma yurfa'u min hadhihi al-ummati al-khushu'u fi salati, kitu cha kwanza kitakachokuondolewa katika umati wangu ni utulivu katika swala. Tulizungumza ya kwa kuwa swala ziko sampuli tano. Kuna mwingine akiswali atateswa, mwingine akiswali atahesabiwa, mwingine akiswali atasamehewa madhambi yake, mwingine akiswali atalipa thawabu ya swala yake, mwingine akiswali atakurubishwa, atakuwa karibu Mwenyezi Mungu. Taeleza watu gani hawa? Mtu wa kwanza ambaye kwamba akiswali muaqabun, atateswa biswalati, kwa sababu ya swala yake, ni yule mtu akijidhulumu nafsi yake, hakutawadha vizuri, ameswali time za swala hazijafika, hana utulivu ndani ya swala, nguzo za swala hazijui, hatekelezi. Swala ina nguzo zake, lazima uzijue. Je, kusema 17 uzijue. Huyo ndio mtu wa kwanza hakutekeleza, huyo muaqab, sababu hakuswali. Sababu kama umemfanyia mtu kazi mbovu, umemharibia, atateswa. Mtu wa pili ni muhasab, atahesabiwa kwa swala yake. Nani? Achunga wakati, ajua nyakati za swala yeye, ajua swala, utulivu wa swala, ajua nguzo za swala za nje zote azifanya, ametawadha, lakini nafsi yake yamshinda kujizuilia, awaza ndani ya swala. Ndo mawazo, ndio sisi tuwaza mambo yetu, tufikiria, ufikirie mambo yako mpaka ndani ya swala. Hukumbuki deni lako na muda mpaka ndani ya swala. Hukumbuki pesa zako umeziweka wapi mpaka ndani ya swala. Hukumbuki mambo yako yameenda vipi mpaka ndani ya swala. Hukumbuki gari yako imeondoka, ilikuwa full, ilikuwa pato imepungua, abiria alikuwa wako hakuna, mpaka ndani ya swala. Hukumbuki kama ulipata faida, ulipata hasara mpaka ndani ya swala. Hukumbuki kama uliudhi na mtu ulifurahi mpaka ndani ya swala. Hukumbuki mawazo yako yote mabaya mpaka ndani ya swala. Wewe ni muhasab, utahesabiwa. Umetawadha vizuri, umerukuu vizuri, umetekeleza nguzo vizuri, umeswali kwa wakati, lakini mawazo yako, moyo wako, akili yako haikwako ndani ya swala, utahesabiwa. Huyo ni mtu wa pili. Wa kwanza ni muaqab, wa pili ni muhasab, ni kuhesabiwa. Wa tatu ni mtu gani? Ni mukaffarun anhu, ni mtu ameswali lakini atasamehewa dhambi zake. Ni mtu ambaye kwamba achunga tumani utulivu wake, achunga nguzo za swala, nafsi yake haikubali ingie wasiwasi, wala nafsi yake haikubali na mawazo yoyote, hawazi kitu, yeye awaza swala yake tu, hajepi swala yake. Bali ngombe kuna wizi ya swala, yeye kurukuu haraka haraka na kusujudu haraka haraka, hana utulivu. Yeye ametulia ndani ya swala yake, ajitahidi huku aswali huku apigana nafsi yake, simletee mawazo mabaya ndani ya swala. Yule tu mkafaru anhu, atasamehewa kwa sababu ameswali na amefanya jihadi, na mujahidi siku zote husamehewa dhambi zake, atasamehewa. Huyu ni mtu wa tatu. Mtu wa kwanza muaqab, atateswa. Mtu wa pili ni muhasabu, atahesabiwa. Mtu wa tatu ni mukaffaru anhu, atasamehewa. Mtu wa nne ni almuthabu, atapata thawabu, atalipwa na swala zake yeye, atapata malipo, kazi yake ikuwa nzuri. Ni mtu gani? Ni mtu ambaye kwamba akisimama kuswali hukamilisha haki za swala, huipatia swala haki yake, asoma vizuri Qurani yake kwa makini, kwa tajwidi, azingatia kisomo chake, Afahamu anachokisema, anatulia katika rukuu, anatulia katika sujida, anatulia julusu baina sajdateni, anatulia katika tumanina, anakaa vizuri kabisa, mtulivu, moyo wake wote uko ndani ya swala, moyo wake wote atekeleza zile nguzo za swala, hapotezi kitu, haharibu kitu. Mungu atujalie katika hao. Aswali kama inavyotakikana, uko ndani ya swala tu, yule ni mtu ambaye kwamba almuthabu, atapata thawabu, atalipwa na swala yake. Swala yake iko sawa, swala yake iko right, iko sawa. Huu ni mtu wa nne. Tumetoka mtu wa kwanza muakab, mwenye kuteswa; wa pili ni muhasab, mwenye kuhesabiwa; wa tatu ni mukaffaru anhu, mwenye kusamehewa; wa nne ni huyu almuthabu, mwenye kupewa thawabu. Wa tano ni upi? Ni almuqarrabu, mwenye kukurubishwa. Huyu ni mtu wa tano. Huyu mtu wa tano ni upi? Ni mtu ambaye kwamba akiswali yeye amlekea Mungu, amwona Mungu uko mbele yake. Akiswali aona akhira iko mbele yake. Akiswali mahaba yake yamejazwa Mwenyezi Mungu, aona ukubwa wa Mungu na utisho wa Mungu. Anaswali kana kwamba Mungu amuona na yeye amuona Mungu na Mungu amuona yeye. Aona Mungu huyu mbele yake, na aona Mungu huyu aniangalia, aona Mungu uko pale amuona. Akiswali hana wasiwasi, hana mawazo, hana fikra yoyote. Basi mtu kama huyu hana kiziwizi chochote, hakuna jambo lolote la mziwilia yeye ndani ya swala yake, hakuna kitu chochote cha mharibia swala yake, hana mawazo, hana fikra, na swali vile takanavyo. Basi huyu afdal wa a'dham, mtu bora ni huyu, na amali yake yainuliwa baina mbingu na ardhi. Uko na Mola tu, swala yake ndio yamtuliza moyo wake. Huyu ni muqarrab, huyu ndio mtu alikuwa karibu Mungu alomtaka, mtaule au mtauliwa. Huyu ni mtu alitauliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo daraja ni tatu. Ukiwa hukuwa muqarrab, daraja ya tano iliyokuwa bora, basi kuwa ni muthabu, ulipwe na swala yako, upate pepo. Ikiwa hukuwa ni muthabu, hukulipwa katika swala yako, basi ni mukaffar anhu, swala imekusamehe madhambi yako kutoka kutawadha na nini. Ikiwa si mukaffar anhu, imekusamehewa, basi usiwe wewe katika muhasabu, mwenye kuhesabiwa, wala usiwe katika muaqab, wewe mwenye kuteswa. Mwenyezi Mungu atujalie swala zetu ni zenye kuswali kisawa sawa, tunaswali vinavyotakikana, tumlekee Mwenyezi Mungu kwa khushui na unyenyekevu, na inshallah tukiwa uhai na uzima, kesho tutaeleza mabwana wakubwa walikuwa wakiswali, wanaswali namna gani, wakiswali wako vipi, na inshallah hiyo itakuwa ni darasa yetu ya kesho kueleza wale watu wakubwa wanaswali huwa vipi ndani ya swala, na sisi ili tuigize zile swala zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa.